Crazy Rocket now available on PMBet.
Viungo tumemaliza. Yuko Kagoma, yuko Kante. Yes, ambaye ni ndugu yake kabisa na N'Golo Kante. Yes, na huyu Kante wetu sisi wakati wanacheza mpira kwenye ile childhood, Kante wetu ndo alikuwa bora zaidi. Yes, lakini unajua mambo ya riziki na nini, Ngolo akaingia zake Ufaransa akachukua uraia akatoboa. Lakini yuko Kante pale kwenye eneo la kiungo, yuko Semfuko. Tuko imara kweli kweli.
Uko imara kwenye ile
Yes, kwenye eneo la kiungo tuko imara kweli kweli. Yuko Muzamir Yasin, baba mwenye nyumba.
Yasini. Hatari. Hatari. Yaani azeeki nani ng'ombe azeeki maini bwana.
Na hajazeeka Muzamir.
Bado kijana.
Bado anakaa miaka 10 mbele ya kuendelea kucheza soka.
Sawa. Semaji, tumalize na hili. Nimeona pale komenti yako kwenye ukurasa wa CAF. Semaji umefurahi eh? Namba 5 sio mchezo.
Yes, namba 5. Unajua kilichonifurahisha ni kwamba ile ni takwimu ambayo imetolewa na CAF wenyewe. Hapa katikati waga vinebukaga vimtandao mtandao tu. Unaweza ukashangaa Esperance ya 12 au unaona sijui Etoile. Kuna wakati mpaka unajiuliza nini kinafanyika hapa. Lakini takwimu imetolewa na CAF wenyewe ambayo inaonyesha Simba Sports tuko nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Inafurahisha kuona tumefanikiwa kufika hapo, na msimu ujao kwenye ligi ya mabingwa Afrika tunataka kutoka hapo namba 5 kwenda namba 3 ama namba 4 ikishindikana, ngoma ikiwa ngumu. Kwa hiyo tunao furaha kuona klabu yetu inazidi kuchanja mbuga. Sisi ni namba 5 kwa ubora Afrika, ni namba 1 nchini Tanzania, namba 1 Afrika Mashariki na Kati.
Tanzania.
Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wetu. Tunampongeza na kumshukuru Rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Yeye ndiye chachu ya mafanikio ya Simba Sports Club. Miaka 7 nyuma anaingia Simba Sports kama mdhamini na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Anasema anataka kuwa namba 1 Afrika. Kila mmoja alikuwa anamuona hayuko sawa sawa.
Ndio.
Lakini baada ya miaka 7 Simba inatoka mavumbini inafika mpaka nafasi ya 5. Maana yake tukiendelea kumpa ushirikiano, tukiendelea kumuunga mkono, atatutoa namba 5 kusogea namba za juu zaidi. Kwa hiyo anastahili pongezi kubwa sanjari na viongozi wote wa Simba Sports Club. Kwa upande wa wanachama tukiongozwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu, kazi yake kubwa, anadhalilishwa, anatukanwa, anasemwa, lakini ile namba 5 Afrika ni kazi ya Murtaza Mangungu.
Chuma kiko imara pale.
Kuna watu huwa wanaiweka namba 5 Afrika pembeni, alafu wanamweka Mangungu pembeni ili wapate nafasi ya kumtukana Mangungu. Lakini namba 5 kwa ubora Afrika huwezi kuitenganisha na uongozi thabiti wa Murtaza Mangungu pamoja na bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Na sisi tunachanja mbuga. Na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo msimu huu, mimi naiona kabisa Simba ikisogea mpaka nafasi ya 3, imeshindikana nafasi ya 4.
Hamrudi nyuma. Semaji, mmekasirika?
Tunataka mafanikio. Hii ni timu kubwa na hatuwezi kuendelea kufurahia kufungana wenyewe kwa wenyewe tu. Mmemfunga Mashujaa, mmemfunga Singida. Tunataka kufanya mambo makubwa zaidi. Makubwa zaidi ni huku Afrika, kufanya unyama Afrika, tuendelee kuwa tishio Afrika.
Semaji, umeitaja Singida hapo, umenikumbusha dili la Jonathan Sowah. Ilikuwaje hii? Sababu alikuwa anahusishwa na upande wa pili.
Jonathan ataenda upande wa pili akizeeka. Nataka aende leo kijana wa miaka 23.
Hebu tuambie, tusanue mambo yalikuwaje?
Jonathan Sowah.
Hatari.
Kwanza tunamshukuru sana mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba kwa maamuzi aliyofanya ya kufikia makubaliano Na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, na hatimaye Sowah ametua unyamani. Lile lisoa lile.
Hatari, eh? Linatisha.
Haki ya Mungu, timu tunayo Betha.
Simba mweusi mwenyewe anajiita.
Wewe kuona Simba mweusi ndo yule pale Jonathan Sowah.
Aka ndo mara ya kwanza hii.
Sasa lazima tuwashukuru Singida kwa kutupa Jonathan Sowah, na tunampongeza Jonathan Sowah mwenyewe kwa kuchagua upande sahihi katika maisha yake. Of course, nyuma mwiko walikuwa very close kwenye kumpata Jonathan Sowah kutokana na uhusiano wao waliokuwa nao na Singida. Kwa hiyo wakaamini ya kwamba ingekuwa rahisi kumpata Sowah kama ilivyokuwa rahisi kumpata nani kwa mfano, kumpata Fei. Ama walidhani ingekuwa rahisi kumpata Jonathan Sowah kama ilivyokuwa rahisi kumpata Duke Abuya.
Au Kibabage.
Walidhani ingekuwa wewe kazi yako ni kunitajia majina. Hiyo combination yako na yangu ina quiver vizuri. Walidhani ingekuwa rahisi kumpata Sowah kama walivyompata Nixon Kibabage. Walidhani itakuwa rahisi kumpata Sowah kama walivyokuwa rahisi kumpata Khomeini Abubakar.
Au Mwenda.
Walidhani itakuwa rahisi kumpata Sowah kama walivyompata Israel Patrick Mwenda. Na walidhani ingekuwa rahisi kumpata Sowah kama walivyompata Metacha Mnata, na kwenda na rudi, na kwenda na rudi. Na walidhani itakuwa rahisi kumpata Sowah kama walivyompata yule kocha aliyetoka Singida. Kwa hiyo mazoea hujenga tabia na tabia hulemaza.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona ingekuwa very easy kwa simu moja tu. E bana Sowah, njoo njoo timu yetu. Alafu Singida wakawa walidhani ingekuwa rahisi hivyo kwa sababu tayari wana hiyo trend ya mazoea. Walichosahau ya kwamba Sowah ni mchezaji wa tofauti sana. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno.
No.
Mimi nadiriki kusema ni mambo ya riziki tu, lakini Sowah ni EPL material.
Acha bwana.
Tunaelewana Betha?
Tuko sawa sawa.
Sikukuu ya 8 8 leo, siku ya Simba Day.
Ah, ndio bwana.
Ndo tumezaliwa leo. Kwa hiyo wao walidhani ingekuwa rahisi mno, wakasahau kama huyu Jonathan Sowah kwanza ni professional player, pili ni mchezaji anayejitambua na kutambua haki zake. Hawezi kuhamishwa tu kwamba wewe toka hapa hamia pale, toka hapa chukua nguo zako, hapana, hizo nyingine ziache utazikuta, nenda. Walidhani ingekuwa hivyo. Sowah ni mchezaji wa kaliba ya tofauti mno, na Sowah yeye hakuja Tanzania kutafuta udugu. Unajua walikuwa wanamuita udugu.
Ah, udugu wao.
Kila saa udugu wangu Sowah, udugu wetu Sowah, Sowah atakuja udugu wangu, Sowah udugu wangu, Sowah, Sowah udugu wetu Sowah, Sowah. Kwa hiyo wakadhani atababaika na kuitwa udugu udugu. Sijui umeelewa?
Nakuelewa kaka.
Sowah amekuja kutafuta fedha Tanzania. Sowah amekuja kutafuta heshima na mafanikio Tanzania. Vyote hivyo anavipata wapi? Anavipata Simba Sports Club. Na hakutaka dharau ya kuhamishwa tu. Yaani bana, sasa wewe hebu panda hapo nani gari la Chimwene, alafu utatua Ubungo pale watakupokea.
Watakupokea.
Au panda ABC, ukifika Dodoma utapanda SGR watakupokea. Walidhani ingekuwa hivyo. Sowah ni mchezaji ambaye anatambua haki zake na anatambua amekuja kufanya kitu gani Tanzania. Kwa hiyo mezani kulikuwa kuna vitu viwili, wale kule udugu wangu na Simba Sports Club. Akachagua kuja Simba Sports Club. Na Betha, mimi nakuambia, achana na biashara aliyoifanya Dr. Mwigulu Nchemba na Mohamed Dewji. Fedha ambayo Simba Sports Club tumemlipa Jonathan Sowah
Ndio.
inazidi fedha za usajili wa wachezaji wote wa vilabu 15 vya Tanzania waliosajiliwa mpaka hivi sasa.
Acha bwana, semaji. Vilabu 15.
Chukua Mashujaa usajili wao, chukua Singida wenyewe usajili wao, chukua nyuma mwiko, Usajili wao, chukua Azam FC, usajili wao, fedha ambayo tumetoa mfukoni mwetu tukampa Jonathan Sowah kama transfer fee ya sisi na wao, signing fee ya sisi na wao inazidi fedha za usajili wa vilabu vyote 15.
No, mbona mmekasirika?
Na hapo sijataja mshahara, unaweza ukazimia au maiki kazima kwa mshtuko.
Kazima.
Nakwambia
Hivi semaji, unamjua yule Miki JR yule?
namfahamu wewe, namfahamu.
Unamfahamu? Yule bwana alitusanua akasema alifanya mazungumzo na Fei. Fei anasema leo kesho anataka kuitumikia Msimbazi. Semaji, umenitajia hapo hela ambayo umemsajili Jonathan Sowah. Vipi kwa Faisal Salum? Ni hela ndogo tu semaji.
Labda wewe hukunielewa. Wachezaji wa vilabu vyote 15 vya Tanzania hii wanatamani kuchezea Simba Sports Club.
Ndio.
Umeelewa?
Ikiwemo Faisal.
Wachezaji wa vilabu vyote 15 vya Tanzania hii wanatamani kuchezea Simba Sports Club. Yaani hilo halihitaji hata scientific research. Ukikutana nao wanakwambia, ukikutana nao mnazungumza ndoto za wachezaji wa Tanzania hii. Na sisi, acha nikae vizuri.
Kaa vizuri mashine.
Sisi mchezaji wa Al Ahly ukitoa, mchezaji wa Mamelodi ukitoa, mchezaji wa Esperance du Tunis ukitoa, waliobaki wote Afrika hii ndoto yao ni chama kubwa Simba Sports Club. Nyinyi mnatudharau kwa sababu mmetuzoea, lakini sisi sio timu ya kawaida kawaida.
Sio ya mchezo mchezo.
Sisi ni timu inayokubalika na kuheshimika mno Afrika hii, na ndoto ya mchezaji wa Afrika ni kuja Simba Sports Club.
Sasa semaji, kuna namna tu mchezaji anataka muifanikishe ndoto yake.
Tutafanikisha.
Mtafanikisha.
Tutafanikisha.
Sawa sawa. Huyo.
Na hauwezi kuwa mchezaji mzuri Tanzania hii kama hujapita Simba Sports Club. Nakwambia.
Hatari.
Yaani huwezi kuwa mchezaji wa maana Tanzania hii, huwezi kukamilika Tanzania hii kama haujapita Simba Sports Club.
Huwezi kukamilika. Simba.
Hilo aliliona mtu mmoja anaitwa Mrisho Khalfan Ngassa.
Ngasa ndio.
Alikuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini akasema mimi mpaka nikamilike, japo siku moja nivae jezi ya Simba Sports Club.
Ya mnyama.
Akapita, na hii leo tunapozungumzia wachezaji malijendi namzungumzia Mrisho Ngassa, na ndio maana unaona kila tua za CAF Ngassa anaitwa kwa sababu alipita Simba Sports Club.
Mlimfua.
Angebaki kwenye vilabu vyake vile viwili,
Abadani.
Simba inakuosha,
Inakusafisha.
inakusafisha.
Bana. Semaji, ile story ya Pacome inasemekana kwamba mlimpatia pesa na mwisho wa siku akaenda kuitumikia klabu yake Young Africans. Semaji,
Tulimpatia pesa kwa namna gani? Sijaelewa.
kwa maana zile pesa za kwanza za usajili. Alafu baadaye wakaja wakasema kwamba hamwezi kupata saini ya Pacome.
Wewe walikuwa
Tekenya.
wanajitekenya.
Unajitekenya?
Sisi tukutake, sisi Simba Sports tukutake,
Uchomoi.
tukupe na hela. Bana wewe Betha wewe.
Kwamba uchomoi.
Huna pa kwenda, nakwambia huna pa kwenda.
Sawa sawa. Haya, semaji, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Hatujazungumzia timu pale Misri, hatujamzungumzia Bajaber,
Misri. Hebu semaji tupe za Misri.
hatujamzungumzia Kante vizuri, hatujamzungumzia Rushine The Rock,
Nikajua umechoka. The Rock. Bwana jina natupa mtihani hilo.
mwite The Rock akikushinda.
The Rock.
Hatujamzungumzia kiundani Simba mweusi, hatujamzungumzia Morris Abraham, hatujamzungumzia Semfuko, bana, hatujamzungumzia Anthony Mligo.
Kuna jezi.
Wewe unakosa vitu vingi, aulizi mambo hayo. Wewe mimi nachokaga.
Umechoka semaji.
Hebu tusanue huko Misri nini kinaendelea, lakini pia wachezaji morali yao ikoje?
Huko Misri kinachoendelea ni unyama vibaya mno, nakwambia.
Acha.
Yaani mpaka wa Misri ambao wanashuhudia mazoezi yetu wanatamani tushiriki ligi yao ili tukawape ushindani Al Ahly.
Nani?
Yeah!
Kwamba kule mdogo ushindani wao.
Si wanamuona Ahly anatawala.
Wanataka mapinduzi.
Wanasema jamani, hebu njoo, hamwezi mkaja mkashiriki ligi hapa mkatoa toa ushindani kidogo. Kimsingi ni kwamba safari hii tuna timu bora sana.
Sawa sawa.
Sitoongea in details kwa sababu ndo kwanza tuna wiki mbili, lakini nataka niwahakikishie wana Simba kwamba mwaka huu tuna timu ya kufuru mno. Fadlu anaandaa bomu la Hiroshima. Usipokufa utazaliwa kiwete.
Ilo bomu linaitwaje?
Hiroshima. Wewe bana wewe. Wewe umesoma wapi wewe?
Tuendelee semaji.
Wewe ulijikita na sayansi kilimo ukasahau kusoma historia.
Hii si kwa faida ya watazamaji semaji.
Ndicho ambacho anakiandaa mwalimu Fadlu. Ukiangalia timu yetu imekamilika sana. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Hivi sasa mwalimu anachokifanya ni kuunganisha sasa nguvu za wachezaji wote ili tupate timu moja iliyokamilika.
Iliyokamilika.
Na wachezaji wote ambao tumewasajili ni wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kuja kufanya kazi. Hakuna kusubiriana hapa. Anaingia moja kwa moja kuja kufanya kazi. Mpaka muda huu, wiki ya pili hivi sasa, Rushine The Rock ama The Rock ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, utulivu wa hali ya juu sana kwenye eneo la backline, anafanya makubwa mno mazoezini huko. Ametengeneza partnership moja ya maana kweli kweli na Inspector Karaboue Chamou anamsubiri fundi boli Abdulrazak Hamza, tuje tutengeneze ukuta wa Beijing pale.
Hatari semaji.
Huku hatuna mashaka nako kulia. Shomari Kapombe tunamuona juzi kafunga goli kali vibaya mno, ilipigwa ile na Idi Selemani Nado, akaichukua, sijui alikumbuka ile goli, alafu akapiga semi volley, goli pekee ambalo hajakwenda kuangaliwa kwenye VAR mpaka muda huu.
Nalikumbuka. Yaani limenyooka, halina makando kando.
Sasa huyo mchezaji ni mchezaji wetu sisi Simba Sports.
Huyo aliyefunga huyo.
Anakwenda kujiunga na timu muda si mrefu, mambo ya chani yakimalizika. Huyo ndo namba 2 yetu ya kudumu, yuko pale na Duchu. Namba 3 ameshaingia mtoto mdogo Anthony Mligo. Anthony Mligo watu hawamuelewi. Ni kama ambavyo hawakumuelewa Shaba mwaka 2014. Tunamchukua kutoka Kagera Sugar, tunamshusha kwenye basi Morogoro pale, tunampandisha Abudi, tunamrejesha Dar es Salaam, anakuja kujiunga na Simba. Toa mdudu sio kang'atwa.
Toe semaji.
Mtoto mzuri unatakiwa kuwa na madoa madoa. Watu hawakutuelewa pale. Wakati huo namba 3 alikuwa nani? So Amiri Mafuta kweli?
Ndio huyo huyo.
Mafuta Simba upande wa kushoto amepita watu wewe.
Vibaya mno semaji.
Siku moja tutakaa tuzungumzie upande wa kushoto. Simba anapita mafundi sana.
Mafundi yani
Hawakutuelewa kipindi hicho. Tunamchukua Mohamed Hussein tukamleta, leo hii amekuwa ni star wa nchi hii. Tunakwenda kumchukua Anthony Mligo kutoka Namungo, anakuja kufanya balaa kubwa upande ule, lakini kwa sababu ya umri wake lazima tumtafutie mtu ambaye atampa uzoefu mpaka pale atakapokuwa tayari kukabidhiwa majukumu.
Sawa sawa. Huyo mtu sasa.
Unaanzia kwenye udiwani, ubunge, alafu ndio waziri. Kwa hiyo upande wa kushoto tuko namna hiyo. Hapa katikati ndio kuna kufuru vibaya mno.
Mmekasirika hapo.
Umeshawahi kuona kimbunga kinavyo nani?
Nimewahi kaka.
Kinavyoanzaga vile, kinakokota ndio katikati mwa Simba pale kuna hatari, kuna Kagoma, kuna Kante, kuna Muzamiri, kuna Somfuko.
Nimewahi. Unatokaje?
Unaenda wapi? Pembeni Simba Sports huku ndo kuna balaa kubwa kweli kweli. Na mimi niwaombe mabeki wa timu pinzani hasa wanaocheza pembeni mwa uwanja wajipange. Pembeni huku tuna Morris Abraham, tuna Kibu Dennis, Huo ni upande mmoja.
Morris Abraham. Upande mmoja tu kaka.
Tuna Eli Kibisa wala Mpanzu Volcano.
Tayari.
Alafu kuna mchezaji mpya anakuja.
Huyo bado hajatambulishiwa huyo.
Bado anacheza kwenye chani hii.
Semaji.
Anakaa upande huu.
Exclusive hiyo.
Sijamsahau Mutale kushoto huko.
Ndio.
Hapa katikati mpaka sasa tuna wanaume watatu. Tuna Simba mweusi, tuna striker refu kuliko goli, alafu kuna Ateba magoli mengi.
Sowah. Mukwala.
Wanaunda utatu pale.
Tatu mtatu.
Unajua huo inatukumbusha wapi? Inatukumbusha Meddie Kagere MK14, Captain John Raphael Bocco Adebayo pamoja na Steven Kope Mugalo.
Ndio.
Simba inarudi.
Hatari.
Sijamalizia namba 10 hapa. Sifikiri nimesahau. Yuko Jean Charles Ahoua. Kuna mwingine anakuja kutoka Chan.
Bwana, mbona kama ile saba inatimia?
Wewe tumalize interview.
Mbona kama ile saba inatimia semaji?
Tumalize tu interview.
Basi tumemaliza. Una la nyongeza?
Tumemaliza eh? Timu tunayo.
Timu mnayo na mnatamba nayo.
Waambie wana PMTV Simba timu wanayo.
Sawa sawa. Bana, huyo ni semaji la wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally. Bila shaka umeweza kusikia kwa namna ambavyo amezungumza. Tuendelee kuwa wapole tu tuweze kujua ni vyuma gani hivyo semaji ambavyo amevizungumzia hapo vinavyoshiriki michuano ya CHAN. Naitwa Bertha, nyuma kamera nilikuwa na Amani Ndimbo.